Serikali imewahakikishia usalama wataalamu wa utafiti wanapotekeleza majukumu yao na kueleza kuwa wale wote watakaobainika kukwamisha juhudi hizo watachukuliwa hatua za kisheria kwa vile wanakwamisha mipango ya maendeleo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Beatrice Eriki.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kisayansi wa 30 uliokutanisha watafiti kutoka nchi 17 unaolenga kujadili tafiti za kibunifu ili kufikia malengo endelevu SDGs mwaka 2030. Amesema utafiti ni muhimu katika utekelezaji wa malengo hayo ili kuwasaidia watunga sera na watoa maamuzi kupitisha mipango mbalimbali ikiwemo ya kuimarisha sekta ya afya na kupambana na umaskini. Makamu wa Rais amewataka watafiti hao kutumia changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa malengo ya milenia kama fursa ya kufanikisha malengo endelevu ambayo baadhi yake yameanza kuonyesha mafanikio, ikiwemo ziara ya makamu wa rais wa Cuba ambayo inatarajia kuinufaisha Tanzania kwa kujenga kiwanda cha dawa na kuitaka taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR kushirikiana na wawekezaji hao katika kuainisha maeneo yanayoonyesha kutofanya vizuri katika sekta ya afya.
NIMR as an institution with the sole role of ensuring better health for Tanzania should be able to identify this opportunity and partner with them to identify the various gaps we have so as to ensure the products are suitable, acceptable and accessible.
Sio kwamba hatutumii, tunatumia na tunawatumia sana watafiti wetu, kwa sababu bila wao kutupa uzoefu ambao unatokana na walichokiona kwenye utekelezaji kule field ambako wananchi wapo, hatuwezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa hivyo utamaduni unabadilika kadri zama zinavyobadilika pia.
Awali mkurugenzi mtendaji NIMR Dr. Mwele Malecela alisema suala la utafiti ni mtambuka, hivyo ni lazima kuhusisha mambo yote yanayoendana katika kufikia malengo endelevu SDGs.
Sio utafiti tu wa kuangalia afya peke yake, tutaangalia afya, tutaangalia mazingira, tutaangalia vitu vingi ambavyo vinakuwa aidha vina visababishi vya matatizo ya afya au vina uhusiano na matatizo ya afya.
Katika mkutano huo ulioandaliwa na NIMR, wadau mbalimbali wamekabidhiwa tuzo ikiwemo kituo cha Channel 10 ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao katika kufanikisha tafiti mbalimbali zinazofanywa hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.